Umesikia Bravin, sikupendi na sikutaki tena.
Esther. So hii ndio love ulikuwa unaniambia all that time. 1.5 years wewe.
Bravin,
Like what have I done? Nini sijakufanyia?
I did my best. I did my part, Bravin. Kadi yako sawa?
Your part. You call that your part?
Esther, if you have called me for this humiliation, it's all nice.
Eh?
I'm leaving.
Hauendi bila mimi, sawa? Hauendi bila mimi.
Esther, where are you going? Unaenda?
Wewe unaenda wapi? Nenda na wewe.
Me, I'm going home. Wow. Hey, Leo you are the main guest.
Ah, tumefika.
Eh, umefika manze.
Ah,
So like leo unajua most time unakuanga pale pa behind the cameras. Unaelewa?
ah, kabisa.
So today leo ndio siku yako utuambie your experience, you know? Experience yako ukiwa pale behind the cameras na saa hii uko hapa hivi saa in front of the camera. How do you see the place? You can just be moving around, eh?
Ah, unajua Stano, mi kwanza kitu naweza sema, first of all my experience kwa kamera nayo imekuwa poa na bado inaendelea kuwa poa day by day.
Hmm?
Unaona? Na bado experience yangu nayo kuja hapa kuongea mbele ya kamera nikiangalia this place inanikumbusha mbali. Nakumbuka the worst day in my life. Hiyo naweza iterm as the worst day yenye nisha experience kwa life yangu kukuwa kwa hii place. That was the day niliona like I'm living for nothing. Yaani siku niliona Stano, like all my energy, all my sacrificial, like kila kitu manzee ilikuwa ina go in vain. Hiyo ndio day niliboeka sana kwa life yangu. Like the day I felt low sana. Nikiwa hii place, nikiwa hapa, hiyo ndio picture naona.
Mostly ukiwa pale hivyo behind the cameras, eh? You might not experience the worst, yeah, about the whole thing, you understand? Lakini hii day uliipata direct to you, unaelewa? Like wewe ukiwa pale hivyo behind the camera na ukiwa hapa hivi in front of the camera, what different did you see or what different did you witness or experience?
First,
The difference between pale hivyo behind the camera, pale hivyo especially kwa kujificha ile time tunapiga wa prank na kamera tunaificha sana, na saa hii yenye ilikuwa sasa ni wewe ufichwe, ulifeel aje the vibe?
First nasema mi nikiwa pale nyuma ya kamera tu wengine wakifichwa, sikuwa najua ile feeling msanii anaweza kuwa nayo, unaona? But the moment mi nilifichwa pale, Stano nikasikia vitu zinafanyika huku nje.
Tunaenda mpaka hiyo kona.
The moment Stano nilifichiwa hii place, ah, Stano, that was the worst day.
Hapa hivi.
Yani nakumbuka hiyo siku.
Hebu nishikie tu ni feel the taste, eh? Unajua mostly wacha pia mimi ni feel the taste, eh? I want to also to feel the taste.
Eh, manze, unaweza ifeel. You can imagine ukinila hapo all that time. Na kitu unasikia tena ni kitu inashtua.
Na unasikiza hiyo time.
Unasikiza kila kitu Stano. Like, hey my, it was the worst day mi kwangu Stano.
The worst ever.
The worst ever nisha experience kwa life yangu yote. Unaona?
Okay. Unajua before hata tuanze kuongea because we are going to have a sit down, eh? Hapa hivi chini ya wheelbarrow. Ni nini hii yenye ulifeel yenye labda hujaifeel kwa maisha yako? All the time unaona your girlfriend ako pale, ni anapitia ule mtihani wewe mwenyewe ukiwa pale behind the camera, huwa wengine wanaipitia ukiwa hapo.
Vile nimesema from the start, nikiwa hapo, naweza kumbuka mliongea like for almost 20 minutes. Not even almost, ilikuwa 20 minutes na. Stano, can you imagine unanila hapo for those 20 minutes? Na kitu ya kushangaza sana, sikuwa nachoka. Like hadi huwezi choka. Jua kitu unasikia peke yake inafanya hadi uchoki. But ingekuwa in real life like you were just kneeling, hadi naweza chukua example poa pale shule, ukiambiwa tu kneel, dakika 5 peke yake unasikianga tu magoti ishachoka manzi, unasikia uchungu. But hiyo day hadi uchungu sikuwa nasikia sana. Ile uchungu nilikuwa nasikia ni ya roho. But uchungu tu normal tu ya wallahi sikuwa nasikia uchungu. Like nikiwa hapo Stano, hadi sijui ni ngumu kuexplain, but naweza sema it was just the worst day manzi. Mi kwangu ilikuwa worst and the worst. Kitu sijai experience.
Tunaweza move tu kwa hii yard or kwa hii garden, eh?
You being the director, being one of the most crucial person mwenye saa zingine huwa tuna make decision hapa hivi na yeye. Ni kona gani ya hii garden yenye unaona it is the most painful corner? Tunaweza move tu hivi. Ni kona gani hii yenye unaona is the most painful corner kwa hii garden?
The most painful corner.
The most painful corner kwa hii garden.
Mi kwanza nitasema ni hapa.
Hapa.
Stano, this is the painful moment. Enye hadi nikiambiwa na macho hivi tukiangaliana akiniambia sikutaki. So hapa it was my worst. Hapo na pale nikiona aya, umembeba. Yes, besides it was ni kitu tulikuwa tumeagree like I want to know, but unajua lazima pia ukuwe na kale kauchungu like ai shaje. Unaona? But mostly this corner it was my worst. Kwa sababu akitoka akienda akiniambia ni either aende na wewe ama aendi mahali popote, aliniacha hapa. Na hapa ndio nilifeel humiliated, nilifeel kila kitu nikiwa nimesimama hapa.
The worst ever.
The worst.
But Bravin, kila kitu of course kilicho na mwanzo lazima kiwe na nini? Na mwisho.
Mwisho.
Kwa sasa tuketi chini sasa. Tuongee tu 1 2 3 1 on 1, eh? Because ladies and gentlemen, today is the day that we are getting now to hear this whole story where it started na penye inaishia, unaelewa? I want to give us the whole truth. You accepted uingie hapa hivi, ukasema ni wakati wako una feel, ni wakati wako pia ukuje the world to see and you to see, you know? Wow, ladies and gentlemen, of course, welcome back to another exciting episode of Pasta Show Family. Of course, this is the leading channel East and Central Africa that brings you the most exciting piece of Umbea. What I usually say, watu wangu, is that even before you can start watching this episode, of course, you can just do a very crucial thing: subscribing. Only subscribing. That one subscription, of course, it means a lot of things to us because it keeps us motivating us every day, every time, every hour, every second, every minute. The moment we see subscribers getting more into this family, we feel so much motivated. And of course, wadau, before you can also start watching this content, you can do also this crucial thing. That is by just clicking the like button, giving this video a thumbs up, because I can tell you for sure the prank that you have been doing nowadays, I know you have been into this channel, some of you have been into this channel for quite some time, and you have been seeing that the last maybe zile time tulikuwa tunafanya pranks ama ile time tulikuwa tunafanya just the normal loyalty test, ulikuwa unapata tunaachilia vipindi kama tatu, content after content, content after content. But if you can see to this one, is so difficult. Actually, this is the most hectic examination that I have to go, the most hectic test that I've witnessed in my life, because it's never easy. So exhausting, because it just drains you, you know? So the only way you can just keep us motivated, eh? Director pale hivyo akilala kwa nyasi amejificha na majani pale hivyo. Unaelewa? Because by the one of these days, I do feel we deserve to give these people a behind the scene. What do you see? A behind the scene. An exclusive one.
Yeah. Naona tuifanye siku moja.
A behind the scene.
Behind the scene.
Waone venye director hulala kwa majani chini. Hivi flat.
Akiwa amejificha, ana amejificha ndio asionekane.
Saa zingine kwa mchanga.
Like we go through a lot, guys. Tukiwa hapo nyuma ya camera manze, it's hard.
I remember actually, by the way, that day that we were with your girlfriend here, Esther, he almost injured the videographer.
Actually, mi naweza sema hiyo ndio character yake. Akishajua like kuna kitu hidden mtu ashajua, yeye hupenda kupop. Like ana pop for nothing. Juu at the end unapata ngendi ako na makosa. So as mimi mzoea hivyo sana. Nilikuwa nishamzoea hivyo, like yeye hupenda kupop, time anajua ndiye ako na makosa.
Bravin, if I can ask you this simple question, where did you meet Esther?
Stano, Stano, Stano. Stano, wamoni nipeleke mbali, Stano.
Leo nimekwambia leo you are giving us an exclusive. Leo ni siku yako kutuambia ukweli.
Haya, sawa Stano. Naweza kumbuka Stano, then nilikuambia tumekuwa na Esther for 1.5 years. So Stano, mimi nikikumbuka naweza sema it was the best day in my life, first of all, kupata Esther. I felt nice. Kale ka feeling msee ukuwa nako, like nimepata mtu. Nilifeel poa. Hiyo day nilikuwa nimeitwa just as a director. Nilikuwa nimeitwa shughuli fulani ya, it was a house party yenye ilikuwa inafanyika na mabeshte zake. Na beshte yake ndiye aliniita. Beshte yake anaitwa Angie, a girl. Na Angie nimekaa naye sana, like in our student days tulikuwa tunasoma naye pamoja. So alikuwa anajua kitu mimi hufanya, Stano. So that day akiwa na house party, Angie called me akaniambia, "Bravin, please come and do me this favor. At least come and direct this my party, come and shoot some videos because nataka picha na videos." So it's okay Angie, for you I can, nitakuja. So Stano, mi na timu yangu tukatoka hiyo siku, tukaenda, ilikuwa in Rongai. Angie anaishi Rongai. A very fancy place. Mi hadi niliingia nikasema, "Wow, it's so nice." Because alikuwa msee hard working pia shule, unaona. So kuingia tukaanza, mi nikaanza shughuli zangu kama director tu, like I'm shooting the videos, nachukua mapicha. Then it happened that kuna time not tulikuwa wasee kwanza wamepost wakae. So Stano, mi nikatulia pale kwa kiti na one of my team members alikuwa anaitwa Brayo, tukiongea ongea na yeye hapo nini nini. Then all of a sudden, now Esther came with a drink. Came with a drink, akaniambia, akasema, "This belongs to you." Akasema, "Oh, to me. Okay, very nice." So mi nikajua maybe the drink imetoka tu from Angie, because Angie ndio ananijua poa. Sema ni sawa. So mi nikachukua drink, nikakunywa, then after hapo then tukaendelea kushoot nini. Now in the moment of this, tukishoot this video, ndio sasa nilianza kuona the glances vile ananiangalia nini nini, na pia unajua tu mwenye macho ambiwi tazama, eh. So Stano, ile happen pia mimi nimetupa macho hiyo side. Ndio nikamuona like vile ananiangalia, I was like, hey, kwani huyu demu ananijua ama ananifanyisha na nani? So kwanza nikalenga story. Party ikaenda poa, ikafika masaa nao tumemaliza, cause it was tulianza from saa 8 mchana, the video shooting kaanza from saa 8 na ilifika tulienda hadi usiku around saa 3 if I'm not wrong, saa 3 usiku. Na kufika saa 3 mi nilikuwa nadai kurudi home juu nikasa nimemaliza shughuli yangu, nimemaliza shughuli yangu. So kwenda kutoka, Angie akaniambia, "No, Bravin, unatokaje? Huwezi toka tu hivyo saa hii, hadi inakaa ni kama tumekufukuza." Nikamwambia, "Hapana Angie, hujanifukuza." Nikamuuliza, "Unatakaje?" Akaniambia, "Hapana. Kana sisi wote hapa juu ukiangalia kuna mtu ametoka." Na by then nikiangalia hiyo time hakuna mtu alikuwa ametoka, like ni mimi nilikuwa nataka kutoka na my people. Nikamwambia nilijaribu like insisting kwenda, but aka insist sana. Nikaona ni sawa basi. Nikarudi kwa nyumba tukatulia, but this time not to shoot anything. Like kwa si tu sawa wenye wamekaa kwa magroups they are discussing, wenye wana chat among themselves, pia kuna ngoma wenye wana dance, unaona. So mimi nilikuwa nimetulia tu na mabeshte zangu, tumetulia tu, my team tumetulia. Now we are trying to peruse kwa YouTube tukiangalia what we are doing. Then Angie came. Angie kukuja akaniita, akaniambia, "Bravin, we need to talk." Nikashindwa tena ni nini. Na ilika kitu serious hadi nikashindwa kwani Angie nini happen. Juu alikuja nikaa ni mtu mwenye kuna vita, nikashindwa hadi maipo walikuwa like, "Bravin, nini mbaya na Angie?" Nikamwambia, "Zi, mimi sijui, let me go and hear." So nikaenda pali Angie yako. Tulitoka nje. So Angie akaniambia, "Bravin." Kamuuliza, "Ni nini?" Hapo akasmile akaniambia, nikamwambia, "Acha kunishtua." Akaniambia, "Sikuwa nakushtua, nilikuwa nataka ukuje. Juu nilikuwa najua ningekuja na ile upole yangu ungekuja ungekataa. Ndio maana nilikuja nako kwa ukali uone nikaa kuna shida." Nikamwambia, "Oh, sawa sawa, niambie." Akaniambia, "Bravin, kuna kitu nataka kukuambia." Kuniambia. Okay? Sawa, niambie. Akaniambia, "Na usifikirie vibaya." I was like, "Nisifikirie vibaya. Angie, unamaanisha nini?" Akaniambia, "Okay, sawa, niambie." Akaniambia, "Niko na beshte.
Anaitwa Esther. Okay, Esther amedu nini? Ako na function anataka tumfanyie shooting ama ako na shida gani? Kaambia amekuona. Kaambia ni obvious kaa kwa hapa ameniona juu mimi ndio nilikuwa na shoot hizo videos na obviously pia alikuwa kwa shoot. So nilimuona. Sasa lazima angeniona. Na sasa amekuona for the first time, amekuwa akikuona na kinda interested in you. Kwa sasa nilicheka, I was like ako kinda interested. Unajua kusema ako kinda inamaanisha hayuko sure kama ako interested na msee, unaona? Kama oh, ni sawa basi. So shida iko wapi? Okay, ako interested. It's normal msee uko interested. So mimi ni demo anza pita hapa niko interested naye. It's normal. Kaambia but nako serious, like anataka kuongea na wewe. Na mimi nikamuuliza kama anataka kuongea na mimi, mbona kuja kuniongelesha? Mbona wewe ndiye akutume? Hiyo time bado sikuwa najua ni ule Star aliniletea drink, unaona? Bado sikuwa najua. Like hadi sikuwa najua jina huyo dem aliniletea drinks hiyo time. Juu alileta tu na akaenda. So nikamwambia si sawa, kama anataka kuniona mimi niko hapa, kuja nione basi. Akaniambia ni sawa, atakuja though anaogopa. Kamuuliza mbona anaogopa? Kama kuna bad intentions, hakuna vile ataogopa. Yeye akamtua anione. So Angie akaingia, akanyanyua akaambia ni sawa, ngoja hapa anakuja. Oh, sema okay. Ni sawa. So mimi nikatulia, nitaka kuona huyu ni nani huyu. Huyu ni nani mwenye ananiogopa tu na mimi sina ubaya. Sasa ati nimekuja na pistol nikaambia kila mtu chini akiwa kwa party. Mimi nilikuja tu na kamera. So mimi nikakaa hapo hivyo. So like the door was behind na mimi nilikuwa nimesimama facing the other side. So after Angie kuenda nilibaki nimeface tu hivyo bado. So mi nikiwa bado nimesimama pale nikasikia msee amekaa amenishika. So nikashindwa saa hii naoni shetani ya wapi inatokea wapi tena bana. Kwanza nilikuwa nafikiria hata ni Brayo. Unajua bro ndio huko na ufala. Anatoka nyuma anashika nikae ni dem. Kaambia buda acha ufala. Ai, kuangalie mkono. Manze si ya mwanaume. Hii si mkono ya mjengo hii.
Si kitu imeenda pale hivyo mjei.
Ai, hapana, hii si mkono ya mjengo msee. Kuangalia mkono soft mtu wangu ashindwa rada, ni nani huyu? Ni nani? Unasikia nimehagiwa na nyuma, nikashindwa. Hai. Kwani leo YouTubers wameamua kutafuta content na mimi? Nikashindwa rada ni gani? Ndio kugeuka. Kwanza before nigeuka akaanza kuongea. Bravin, like yes. I like you. Okay, you like me. Sijaona nani bado Stano. Anaongea like I'm still in panic bado I'm like huyu ni nani? So ndio after kuturn ndo nikuona ni Star. Like guy kwanza. Kwanza nilishindwa kuongea Stano. Nasema kwanza ili shut down, unaona? Juu kumbuka pale kwa party tulio kwenye kale ka glance tuliangaliana kidogo, unaona? Na bado enda aliniletea drink. So the moment nilimuona Stano I was like Jesus. Yaani Mungu kuja tu hivyo. Like ni yeye tena, unaona? Hadi akaanza kunia, Sunday akaanza kunia akaniambia, mimi nimetuma Angie nini? Nikamwambia, tulia. Ashaniambia. Sasa juu uko hapa, hebu ongea na mimi, ulikuwa unatakaje? Kaambia kaanza tu like unajua pia vile mademu bado husema wengine sema oh mimi maybe nikikwambia nakutaka utaonekana kukatia nini, unaget vitu kaa hizo. So mimi nilimwambia tu we say what you feel. Najua sana mimi husema it doesn't matter whether ni dem ama ni boy anaambia mwenzake anampenda. It doesn't matter. You love huwa ina hit any person anytime. Inaweza ni hit na ikose kunihit wa kwanza. No, una get? Ama inaweza mhit na ikose kunihit. So mimi nikamwambia just tell me what you feel. Nikamwambia Bravin, nimekuwa nikiku monitor for some time. I've been seeing what you are doing na you are the person like nilikuwa na wish nipatane na yeye one day, unaona? Na it was something good that beshte yangu mlikuwa na yeye shule. So alikuwa anakujua. So the moment nilimwambia about you, akaniambia kuna surprise yangu for this day, nafaa kukuja. So mimi nikashindwa surprise gani?
'Cause si boy ati atanipeleka out, unaona? Hakuna surprise gani. So mi after kukuja, hadi before time mlifika mkitaka kuingia, nakumbuka hiyo time niliambiwa sijui niende, nilipelekwa kwa room fulani. Ati style, ati ni, yani nilihepeshwa tu. Like hakuwa anataka kwanza nione mkiingia. Alikuwa anataka anishtukie tu. Unaona? Kaambia okay, ni sawa. So akaniambia vile alipelekwa kwa room, yeye hakuwa anajua mbona anapelekwa huko. So si vile tuliingia, tukaenda tukakaa chini, nini. Sasa hiyo ndio time alipewa drink, akaambiwaje? Pelekea ule mtu mwenye amekaa pale. First hakuwa anajua ni nani analetea. Sasa after kufika pale ndiye anasema ndiye akaniona, akaconfirm ni mimi. Hadi akaniuliza, if you can remember nilikuwa natetemeka mkono nikikupatia drink. Kaambia na by then nikikumbuka Stano nakumbuka huyu dem, mbona nilikuwa natetemeka. Hadi nikafika kwa nasikia baridi kidogo nimpe jacket. Mbona nilikuwa natetemeka? Nikasema okay. Okay, ni sawa. So nikasema yeye anakumbuka. Kaambia yeye nilikuwa shocked. Like nilifeel I'm in another world. Nilifeel I just felt nice. Kaambia yeah, it happens manze. Na mimi nikamwambia by then nilikuwa frank na yeye, nikamwambia yeah, ameniambia kila kitu. Na pia mimi nikamwambia I noticed the glance tulikuwa tunaangaliana. It is not normal kwangu pia kuangalia, like kuangalia juu iko na hii party iko na mademu wengi. Ningeona, ningetaka kuangalia ningeangalia kila mtu. But at some point ulikuwa unapata when the party inaendelea nikifanya shughuli zangu, nikiturn like oh, nilikuwa napata wewe ndio unaniangalia pia mimi nakuangalia. Kwa nikasema I won't, sitasema hiyo time that pia mimi maybe nimekulike kama ni aje, but with time itasema yenyewe. So tuka exchange numbers hapo nini nini, tukarudi ndani ya nyumba. So remember our conversation si ati tumeongelea sana tunataka kupendana. No, ni vile kila mtu amesema kitu ana feel. So after kurudi kwa nyumba, shooting ilikuwa imeisha, like watu walikuwa wametulia. So ikafika mahali wakaweka ngoma. Stano akaweka ngoma. Kuweka ngoma sasa. Angie, Angie, Angie. Angie. Angie sijui nani alimroga msee. Watu wakaanza kuchukuana 2 by 2, 2 by 2. Angie akachukua birthday boy wake, wakaanza kudance, wakaanza kudance. Ai, kuangalia kona nimekaa. Kuangalia side nyingine akaona pia Star amekaa. Kasikia kwanza akatuliza kwanza pata akisema hapana, kwanza watu watulie. Kaambia now I want my director to dance. Na si ati ana dance na nani, mimi mwenyewe nampea mtu ana dance naye. Nikajua haki ya Mungu nimepatikana leo. Napenda mtu by force. Napenda mtu by force. Nikaona ameleta Star akanishikisha mkono. Kaambia haya, watu wa dance. Ngoma ikawekwa Stano. You can imagine nako ka kudance, not kurombosa. Najua watu wengi wamezoea like wazungu ndio huko na kale ka dance kidogo, Wakenya tumezoea pa, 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 una get?
Ka soft dance.
Lakini kale kalikuwa ka soft dance like no.
Kila mtu ako na pombe.
Ah, hapana. Ah, hapana. So hapo tumeshikana just ako ka slow dance, tuna dance tu. Then Stano anasema kwa hiyo kudance pia kuna vile it bring some emotions, it bring mind kana sijui aje, una get? Hapo ndo nikapata sasa maneno naanza kufeel like I'm in the world of love, una get? Like mi ilikuwa for a long time since ni interact hivyo na dem, ilikuwa for a long time. So vile ili happen na bado conversation tulikuwa naye na bado vile tulikuwa na glanceana pale hivyo kwa party, manze kuna vile nilipata tu nimeanza kuropoka, I get like manze you are beautiful, I just like you, I just na get. And she was like yes I like you too nini. Stano, Stano acha kunikumbusha mbali Stano manze.
Hapo hata umefanya vizuri kufika hapo eh? Cause hapo ndipo imenileta swali yangu ya muhimu sana. How did we reach to this point? Yenye anasema I don't want you.
Wasichana, wasichana.
Because hiyo inataka nikuulize swali lingine ukinijibu hiyo.
Sawa. Yeah, so nitasema tu Stano. Na nitasema from that part now like tulianza kuongea, tukaongea, tulikuwa tunaongea, anakam ana visit kwangu, ana doze.
Sijui niite sleepover ama niite aje. Kwa na kama doza anarudi. But now it came a time nikaamua kuliko ukuje ukienda ukuje ukienda, then at least kuja tukae for even one month, then another month uende, una get. So ika happen. Now we are dating, like we are dating Stano. Kakuja that one month. Nasema sasa hiyo mwezi moja ndio tuanza kuvurugana kidogo, unaona? Like unapata
Yaani hata mjaishi miezi 2. Hii moja amekuja na vurugu zimeanza.
Stano sijasema hiyo, nimesema
Sisemi saa hii. Nasema hii yenye time sasa mmeamua like moving pamoja.
Oh, yeah.
Hata miezi 2 haikuisha.
Miezi 2 iko imeisha, na get. But hii time alikuwa anakuja akienda, ndio tulikuwa tumekaa sana, almost karibu even 12 months, that's a year even, unaona? So hiyo one month ndio naweza sema a little drama ilianzia hapo. Juu Stano nao ulikuwa unapata I have a lot, unaona? Like I have to nishughulikie the community, I have to kushughulikia vitu zingine, but yeye anataka nikuwe naye kila time Stano. Na Stano hadi wewe ukiangalia at some point hiyo haiwezi make, unaona? Like Stano, I just have a lot to think about, unaona? So hapo ndo alianza kuteta Stano, like anateta anasema, oh man, Bravin, you're not giving me attention. I'm like, which attention do you want? Juu anytime I'm free niko hapa na wewe. Like I remember kuna day we postponed to go for the shooting, tulipostponed. Na hiyo siku nilikaa naye the whole day Stano. Like mimi naweza sema kuna day ilikuwa inapata I'm free na nikose kukaa na huyo manzi. Like any day nilikuwa free nilikuwa natulia naye, like she's the one I have, natulia naye. Aya, kuna issue nilisikia sijui anaongea sijui nini. Leave alone that even. Stano when it comes kama ni kuprovide Stano, like I gave everything Stano. Stano hakuna kitu yule dem hakuwa anapata. Hakuna Stano. Na kama iko Stano, mimi nataka niambie ni gani hiyo.
Okay. Her first accusation yenye alisema hapa hivi, if I can just remember very well, is that hata simu bro, unapigiwa simu unaenda kuchukulia nje. She thought you were even cheating, bro.
Ah, Stano. Sawa. Yes, simu nilikuwa nachukulia nje at some point. Stano musema apart from yes, Stano watu date. People even marry. But kuna ile simu yenye Stano you need some privacy. I get. You need some privacy. Yeah, juu nilikuwa na deal nayo hiyo time. Ningekuwa poa kaa angeniuliza. Ingekuwa poa kaa angeniuliza. Unaona? I won't say
Ngoja kidogo, cause naona kuna uchunguzi fulani hapa hivi nimefanya, eh? Na was there any difference between Esther na your mom? Cause kuna fununu nimesikia pahali that hawakuwa wanaonana. Na hata ndo maana hata every time ulikuwa your mom kama anaweza call mkiwa na Esther hapo, lazima ungetoka nje kupick that phone kwa sababu watu walikuwa na hawakuwa wanapatana.
Sikuwa nataka kuongelea lakini now that tumeiguzia nitaiongelelea. Stano, what happened? Ya nilipeleka Esther kwa my mom. Na unajua mama zetu ni watu sensitive sana. Wao wanajiunga kitu mbaya na kitu poa. Unaona? So after kumpeleka pale, first of all, unajua mademu wetu sasa hivi wanavaa like they want to vaa vitu short na get. Yet mimi nilimuongelesha nikimwambia mazee we are going to my mom, so be decent. Because hadi hiyo time mimi nikimwambia mimi siko around. Nilikuwa nimeenda shughuli fulani. Now we were just to meet before tuingie kwetu. So hiyo siku akakuja kuingia pale, my mom was like, ah. Pia the way like ni Esther alikuwa msee mwenye at some point akiongea angemata kaa huyu ni mzazi, unaona? Juu kuna ile swali mzazi anaweza kuuliza anataka kujua Stano.
So you like pa, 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 pa.
Hiyo sasa like anataka kujua like oh, we ni kabila gani? You're like ai, sasa pia kabila wewe ina matter watu wakidate, una get? Okay, to our moms wataona maybe it's rude, unaona? Kwetu sisi tunaona it's okay, but hao wataona ni rude. So hapo ndo nisema walianza kupitana na mamangu. Mamangu anytime angenipigia alikuwa like, Bravin, uliamua huyu ndio msichana unataka kukaa na yeye. Na mimi I'm like, yes mom, Na kama kuna shida nitaongea naye, atabadilisha tu, unaona? So like hawakuwahi get along na mamangu. Hawakuwahi get along na mamangu. Mamangu aliishi kuteta. Aliishi kuteta, ananiambia this and this. Hadi mamangu alikuwa anaishi ananiambia, "Bravin, basi mlete nikae naye at least nimfunze vile vitu zifanyika huku kwetu." Unaona? But anytime ningeletea hiyo topic, Esther angepop. Vile nimekuambia ni msee wa kupop. Angepop anze kelele, "Oh Bravin, nini? Unataka kunipeleka kwa mamako?" Una get? Like na mimi nilikuwa nashindwa, kwani wewe kukaa na mamangu even 2 days kuna shida? Cause huyo ni mamangu na anajua kitu best kwangu, anajua kitu mbaya kwangu. So kukaa na even 2 days kuna shida kwani? Like hapana, ni wewe ndo nilipenda, sikupenda. Una get? Like na hiyo kitu ilikuwa inafanya hadi na avoid basi wasipatane na mamangu. Juu mimi najua mamangu. Mamangu ni msee mwenye akiona mmesumbuana sana, hata anaanza kutoa mbio sana kwa hiyo nyumba. Anaanza kusukuma hii, anaanza ku mbaya sana.
Is it true that she was at some point forcing you not to talk to your mom?
Yes, juu alikuwa anaona mamangu ana influence ndio nikose kumpea attention. Vile alikuwa anasema, hadi alikuwa anasema at some point that is mimi siendangi mahali, nikitoka hapo naenda kwa mamangu. Since mama yeye alikuwa na claim mamangu na ananiambia mamangu ndiye anafanya sijui simpea attention, mamangu sijui ndiye anafanya sijui nini, and yet attention alikuwa anapata sana only when I'm busy ndiye hakuwa anaipata. So at some point alikuwa ananiambia, "Bravin, you have to choose between me and your mom." I'm like, you're just comparing my mom with you. Una get? Like remember my mom ni kitu siwezi pata ingine. Unaona? Sasa wewe pia siwezi pata, sasa pia ni maybe kuna copy yako zi hakuna, but remember my mom. That's my mom we are talking about, Esther. You know kitu ilikuwa inafanya tunakosana sana na Esther. Ilikuwa inafanya tunakosana, tunavurugana mbaya na Esther. Just my mom. Juu as much as nakupenda, as much as you have to respect my mom. Na get? Because ni baraka zake tunahitaji ndio to succeed if you have to marry. Juu tulikuwa tumeoana, Stano. So tulikuwa tunangoja hizo baraka kwanza zikuje. Na kama hizo baraka tunazingoja na and you are just vitu unaongea hadi has make sense, like aje tutapata hizo baraka? In fact hizo ni laana. Unaona? So alikuwa at some point ananiambia, "No, we don't need your mom in this." So hadi ningechukua call. Like acha nikwambie, simu alikuwa hadi alikuwa anashinda amedelete namba ya mama yangu karibu mara ngapi, anasahau like I can cram the number, unaona? So like alikuwa hivyo.
Anachukua na delete namba ya mkoro wako.
Kuna day ali delete, I'm like nimechukua simu, like nataka kuangalia my mom, natafuta namba. Then at the corner amekaa tu kwa sofa kwa like ananiangalia. I'm like, mbona huyu demu ananiangalia hivi? Nikasema let me just type the number cause ni kitu nimeshika. Kwanza kutype naona ni kitu haiko saved, unaona? Na nikiangalia last time alikuwa na simu yangu. Who else can delete? Mimi nilikuwa nimedelete. But ndio nikipista no, sikuwahi muuliza hiyo kitu. Sikuwahi muuliza, like nilijua nikiuliza manze tutavurugana mbaya. So nilikuwa nalenga hiyo story. Like nilikuwa nailenga hadi ningepata amedelete ama hadi napata ameblock.
Mpaka anaiblock.
Ana block. Like mi kuna time nimeenda home. Mamangu ako like, "Bravi, nini simu yako kila siku nikipiga home mara iko busy, mara iko mteja, nini?" Mimi mam, na simu yangu inakuanga on daily, simu yangu inakuanga on aje? Kaambia hapana. Hadi nikamwambia, "Hebu leta simu yako mam," kujipigia. Yes, napata sometimes iko busy, iko aje. Ndio kitu kaniambia, "Tebu enda kwa block. Maybe ulimblock kama hujui." But mimi nikiangalia I've never blocked my mom. But nikienda hapo napata the number iko blocked. I'm like, he like huyu demu alikuwa to that extent. Alikuwa to that extent, Stano. But despite hiyo yote, Stano, bado nilikaa naye. Juu mimi nilikuwa najua kitu nataka.
But also, unajua hakuna haja tuegemee side moja. Don't you think that your mom was also a threat to your relationship? Don't you feel ulikuwa unampea a lot of space kwa relationship yako na Esther?
Siwezi sema nilikuwa nampea nini space mob. Because mamangu ndiye alikuwa anataka hiyo space. So ati nilikuwa nampea. Alikuwa anaitaka even more ku interact na Esther, una get? Like yeye alikuwa anaitaka on a good condition, on a good term. Lakini Esther never responded. So siwezi sema tu mamangu alikuwa na shida. Hapo hapo nitakuwa nadanganya. Na if angekuwa naona hayo ningesema. But Mom never had, unless kako nayo na hajawahi niambia. Kangekuwa nayo angekuwa ameniambia. Na maybe kama amenificha, I don't know. But to me as per now nasema mamangu ana shida. Na hakuwahi kuwa na shida. That nilikuwa nampea space mob. Si. Hata time mingi nilikuwa nashinda niko kazi zangu ama kwa nyumba na Esther. Unaona? So my mom was never a threat.
And according to you, what do you feel that has pushed her to this extent that she's feeling it's done? I don't want you anymore. Because if I can just ask you right now, where is she, by the way? Last time alitoka hapa hivi.
Yeah, last time alitoka hapa. Na ukakumbuka Stano kitu alikuwa anasema ni moja. Bro, I don't want you anymore. So meaning kama kuna kitu yote ilikuwa yake, ilikuwa kwangu, meaning alikuwa anaenda kuichukua. Na akona key ya nyumba, si ati hana. Akona key ya nyumba. So that day mimi nililate kutoka hapa, vile nilitoka huku, I had to go to Irene, Angie, I mean, Angie, the best mwenye pale tulipatania na Esther. I had to go huko kukaa huko cause nilijua maybe nikienda kwa nyumba, maybe nitapata Esther baada ya kwa hapo na maybe tutaanza kuvurugana kitu haiko, unaona? So I had to kukaa huko the whole night, nikienda kesho yake. Kwenda kesho yake nikapata alikuja akachukua kila kitu na from then tujabonga naye. The only thing niliona alicomment on my video akisema yes, I don't want you. Alicomment. Though I guess hakuna mtu aliona hiyo comment. But iko. Alicomment on my last video akisema hivyo, Bravin, I don't want you anymore. So sijui mali yako.
Haya, have you talked to this Angie? Angie ni best yako na bado ni best yake, si ndio? Have you talked to Angie concerning the whole thing? Then, why are you spending a lot of time with her best friends? A lot of time.
Sasa mimi husema
Don't you feel she's feeling insecure?
anafaa niambie. Anafaa niambie kama na feel insecure. Cause nikiangalia, I don't think I'm doing anything bad na mabeshte wake. Unaona? Na at some point, yeye ndiye aliintroduce kwa mabeshte zake. Not that mimi nilijiintroduce. Unaona? Na unapata nao mabeshte wake ni watu wanapenda, like they are talkative, watu wanapenda kubambika. Anytime watakuja waniambie Bravin, si tuende out. Na get? Twende tujibambe. Nikiwa free nitamwambia, hiyo tu. Tutatoka tuende. Toka tuende. Like naweza kumbuka it was like one week ago. They came wakaambia mazee tunataka tujibambe. Nikauliza mnataka kujibambia wapi? They told me nataka kwenda pwani. So we had to go pwani tukajibamba na tukarudi, una get? Like ni watu so I don't think kama na kama ni hiyo shida pia angeniambia. Unaona? Not kusimama hapa kuniambia Bravin, I don't want you anymore. I felt low by the way.
Haya, according to concerning to that, because we have analyzed the whole case, don't you think that because she is seeing you are getting more closer to her friends, don't you think she wanted to revenge on you through me? Because she knows I'm your friend and we at some points we work together. Don't you think she wanted to just can you through that?
Then I must admit that was the most bad idea mtu ashai make. That was the worst idea. Cause kama ni kunipunish, I'm even wondering mbona ni punish and what for? Naona? Na Stano mimi nikiangalia, Stano mimi sioni kama ni punishment. Stano maybe ni kitu alikuwa anataka tu. Naona? Maybe ni kitu alikuwa anataka, I won't say maybe it's a punishment. Kwa vile tu nilikuambia the other day tukiwa kwa party ya Yuzi, she was glancing at you like anataka more attention from you, unaona? So mimi nitasema maybe ni kitu alikuwa anataka, maybe it's not punishment. Ile alikuwa anataka Stano. Na nilishakubali. Like nilishakubali, hey, iliniuma ikani make sijui aje, but nitafanya nini Stano? Nilikubali matokeo, so nitadu.
So I can't say ati I don't know. But alinibo tu.
What is this biggest regret yenye una regret na Esther?
Giving my time, providing everything for that girl, trusting her, loving her, and caring much for her. I won't say na regret kumpata. Kwa vile nilianza nikisema tu, it was the best moment in my life ever had. So sitasema tuna regret kupata Esther. It was the best moment, it was the best feeling. So kumpata, it was my best thing ever in this life. By the end, it was the worst. That sitaki any day nikumbuke. Sitaki hadi ni maybe ifanyikie my future children, sitaki. Like it was my worst. So hiyo ndio siku mimi na regret.
There is one thing naona uko nayo hapa hivi. Hii simu. Hii simu naona Esther niyo alikuwa nayo ile day. Does it mean ulimnyang'anya simu ama what happened?
Stano. I'm not that kind of a person. Ati sana nikikosana na mtu nimnyang'anye kila kitu nilimpea. One thing about me, Stano, when I admit I love you, you admit you love me. Anytime tuenda kununua kitu, mi make sure nimebuy vitu mbili. Mostly zinafanana. So this phone nikiinunua, nilinunua zikiwa mbili, yangu na Esther. The same cover, the same phone. So hata anytime hata maybe angekuwa hapa tu exchange simu, aungejua yangu ni gani, yake ni gani.
Cause naiona, naangalia, naona director inakaa ile exactly.
Unaona? Unaona? So like even Stano, if you can check, no, not just the phone, but Stano, even this hii shirt unaona Stano. The time nilienda kununua, nilienda kubuy zikiwa this phone and this t-shirt, this shirt, ama t-shirt whatever. Nilibuy zikiwa mbili mbili. Since najua we are two, na get we are two. Na mbona nijibuy na yeye nisimbuyie? Unaona? So vitu mingi zenye maybe I don't know, vitu mingi zenye utakuwa maybe Esther ako nazo nini, utapata pia niko nazo. Juu nilikuwa na buy zikiwa mbili mbili. Like I always love to be one. Sitakangi mchanganyiko mob. That's why unaona hiyo simu ni unafikiria ni kaa ni hii na si, they are the same. And that means we are one. Mimi nilikuwa nasema we are one. But yeye alikuwa anaona we are two.
Ametoka na mimba, bro.
Stano. Mimba, mimba tena. Ah, Stano, mimba, mimba, mimba. Story ya mimba sasa Stano. That's another story. That's another story. Yenye siwezi taka niongelee sahi. Because at some point pia inanikumbusha mbali. Itafanya I be emotional hapa yenye sitaki. Inanikumbusha mbali. So allow me hiyo ya mimba tuongelee siku ingine.
Another day. Nataka tu uongeleshe Esther because I'm sure either she is going to watch this incognito, lakini I'm sure lazima atawatch. Mpe muongeleshe pale. Do you miss her?
Of course I do.
You miss her?
Of course I do. I miss her. Nasema ziko 50-50. I do and I'm not again missing her. Because yeye ndiye aliniacha.
Muongeleshe pale.
Okay. So Esther, I know maybe you're watching this. Kitu mimi nitakwambia tu Esther, I loved you. I cared for you. I did everything on your part. Like ni cross even limits for you.
To an extent nilikuwa nakosana na my mom juu yako. I provided everything for you. Nilisacrifice vitu mingi in this life just because of you. But at the end, ulinihumiliate mbaya sana. Like, ulinionyesha like I'm nothing in this world. Ulinionyesha like I'm just nothing. But Esther, me, one thing nitaishi kusema kwa hii maisha. There is a person I loved so much. At least there is a person I crossed limits for. Kuna ule mtu mmoja I was proud of in this life. Like, you are just everything to me. You meant a lot to me. Najua tulivurugana at some point, tukafanya nini. But hiyo to me bado haimaanishi that you are not important to me. Yes, you are. Na bado utakuwa. You will always be important to me. So nataka tu ujue hivi, Esther. Ulichoose kuenda. Ni sawa. Uliniambia nikubali that you don't want me, you just don't want me anymore. It was hard for me, but I had no choice. Nilihave kukubali. Na nilikubali, Esther. And kitu nitasema tu ni moja. Yes, you're pregnant. I know you are. Na pia unajua najua. So just take care of yourself. Make sure the baby is okay. Stano, can only say that.
This must be very painful. Very, very, very painful. Bravin, for now I need around two people. Eh? The first one, the mother-in-law to Esther, that's your mom. Second person, Angie, because I do feel she has more to tell us concerning this than anybody else. The other person, Esther, please, if you are there and you're watching this, I give you this golden chance. Kindly come and tell us what you think. Kindly, I beg. I know it's painful, it's paining you seeing me addressing this because maybe you thought it was serious, but it was just a prank to just make sure we knew if you are loyal to this guy. Please, Esther, wherever you are, please reach out to me. We talk. I've tried calling your number several times, but it's off. Why is it that she's off?
Stano, sijui. But nikirudi kwa nyumba that day after yeye kuenda, nilipata simu ameacha hapo. The phone nilibuy the same na hii ameacha hapo, na haikuwa na line, meaning alitoa line and memory card zake na akaenda.
Because pia niliona WhatsApp, naona last seen yake it was that day.
That's why nasema alienda na akaacha simu. Like aliamua kuniachia kitu nilimbuyia. Kitu yenye ajui how I struggle to get that gift to her. That's why nakwambia Stano, I just feel, I don't know vile na feel, but I feel weird. I feel like my efforts zilikuwa, efforts zangu zote zilikanyagiwa chini. It seems like I did nothing, Stano. So naweza sema maybe that's the reason why ni mteja.
Pravin, I usually ask this question when people are there behind this camera. Don't you think it was a bad idea for you to prank your girlfriend this way? Don't you feel you went to a very, very dangerous extent?
Stano, once I mali life ime
Don't you feel you went to a very dangerous corner, bro?
Stano, sasa una mali life imenifikisha. Stano, like sio nika it was dangerous. At least ilinifungulia the Esther. Naona. Sema ati sikuwa namjua. I knew her, but maybe kuna other side. I just needed a hint nijue. Naona. Nilijua.
Si ati ni vitu mingi kubwa yenye tumepitia, Stano, vitu mingi kubwa, even more than that ya kuniambia nitaki. Despite the
Like even if I can ask you this question, eh? Is there any other time before the prank that she has ever told you, "I don't want you anymore"? Like she's saying, "I'm leaving, I don't want you." Has she ever told you this, or has he maybe shown you this, that like she's leaving?
Kitu ashainiuliza na ameniuliza mara mingi, aliishi kuniuliza, not even kuniuliza, it was like a comment or a suggestion, I don't know, that siku utachoka na mimi niambie. I get, I'm like, siku nitachoka na wewe, like unataka nikwambie nimechoka na wewe? So jina kuchoka, it has been ringing for a long time in that house. Hiyo kuchoka na mimi imekuwa ikisemwa sana na Esther, but sikuwa najua hiyo kuchoka iko connected to what happened hiyo siku tukiwa hapa. Hiyo ndio siku saa hizo anasemanga watu washikanishe dot. Hiyo siku nilishikanisha, nikaona hiyo kama umechoka na mimi iko connected na hiyo siku tulikuwa hapa, akiniambia nitaki. So like alikuanga ananipush to that extent nimwambie nimechoka na yeye. Unaona? Maybe I don't know is about the pregnancy, but just leave along that. Nimesema nitaiongelea siku ingine. Nitaiongelea siku ingine. Because even that pregnancy, I don't, tuongelea siku ingine sana.
Don't you feel, Bravin, as we are winding this up, eh? Ladies and gentlemen, can keep liking this video, like, press that like button. Eh? I want to ask you this question. Don't you feel all she will say is this? Ilikuwa ni pombe. The day I loved you, Bravin, the day you opened up for me, the day I opened up for was, sisi wote wawili tulikuwa tumelewa. Mapenzi yangu na wewe ilikuwa ni pombe. The same same way when you go to a party and you have a one night stand with a girl, maybe akiulizwa atasema ilikuwa ni pombe. Don't you feel atasema yeye kukupenda ilikuwa ni pombe?
Stano. Hawezi sema ni pombe. Na akasema nitamprove wrong. Because even we, tulianza ku have conversation even before walewe. We had a conversation when people are sober still, when everybody is sober. Kila mtu akiona, even the dancing, every like kila msee hapo alikuwa sober, una get? So hawezi sema ati sijui ni pombe ama nini. Nadia akasema ni pombe. One thing mupende ya pombe, pombe useme ukweli. Unaona? Inakuangalia sana upate mlevi anaongea uongo. Kwanza mi hadi that's why now I'll speak on my behalf. I always love hadi nisikunywa sana, cause nikunywa sana I can ropoka a lot.
Naweza kuambia watu ukweli.
Naweza kuropoka vitu hadi sitaki kuropoka. Una get? So hawezi sema ni pombe. Akisema ni pombe inaweza mprove wrong. Even spoke before leo. Yeah.
Wow, ladies and gentlemen, of course, it was a very long, heated discussion. This is a very big, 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 big story. Hapa hivi inaonekana lazima tutachimba chimba. Of course, the best you can do is to subscribe, to like, to comment, of course, to share widely this of content. You are watching Pasta Show, and of course, I'm Stano. I love you guys the same same way you love me. Let's meet in a bit. We can just tutembee tu kidogo, bro. Ujitembeze. You say this has been the worst ever, bro. Lakini hatuachi. Si ati kwa sababu uliachwa tuache kufanyia watu tu wajue ukweli, bro.
Yeah.
Hatuachi.
Hapana, ukweli lazima watu wajue sana.
Ukweli lazima watu wajue.
Ukweli lazima watu wajue.
Lazima watu wajue. By the way, ladies and gentlemen, if you want to test your partner pale hivyo, the easiest way you can do ni kwenda tu pale Instagram, Stano_PastaShow, uniDM pale, niambie shida yako ni wapi, mko wapi, because we are getting to every street, unaelewa? Tukuje pale hivyo tumfanye ile kitu, then the next utakuja either uenjoy ama utalia. Kenye tu nilimwambia this time round hatubahatishi. Let's meet